Annette,
Eh.
mimi nataka kuenda mahali.
Mm.
Nilikuwa naona leo pia wewe uende utembee Nairobi.
Mm.
Pige maraundi. Pige maraundi kidogo.
Wapi?
Najua sio mzuri ukikaa kwa nyumba kila saa.
Na sijui huku vizuri.
Najua akili, brain inataka exposure. Sasa ukienda huko nje kidogo unajuana na watu mdogo mdogo. Hizo ndio nilikuwa nataka tuwache hata nyumba ipumzike. Chukua hii 20 bob unaweza enda nayo huko nje, ununue nayo vitu tudogo tudogo. Usitembee tu mkono mtupu. Unajua hii Nairobi ukigonga nyanya ya mtu unaweza kuwa umeshikwa.
Na kama una pesa?
Si ndio maana nakupatia hii pesa utembee nayo in case. Si ati utoke hapo ufike kwa duka umeshanunua mandazi. Hii ni ya emergency in case ugonge nyanya ya mtu. Na kama unajua kutembea vizuri, hizi mguu zako ni kama zangu. Najua kutembea vizuri, utakula nayo kitu. Usifike mbali, uende mpaka hapo Uhuru Park.
Eh. Sijui Nairobi.
Najua Uhuru Park. Usiende town, sawa? Uende Jacaranda. Kuna uwanja hapo, uzunguke hapo. Utapata watu wakiongea hapo.
Na mguu.
Sina mguu tu, sio mbali. Enda tu na mguu, stroll. Stroll ndio ukue unajua Nairobi. Unajua the more unatembea, the more unajua Nairobi. Ni Mungu tu. Najua sasa mimi nilikuwanga peke yangu hapa, mawazo mingi zinanikujia kwa akili. Sasa hizi niko na mtoto wangu, tunakaa hapa tuna nini, tunatafuta tu, Mungu ataleta tu.
Sawa.
Mungu atatubariki. Chukua hii 20 bob na iweke vizuri isipotee. Na kama hujanunua kitu rudisha tu.
Siwezi rudisha, tujakunywa chai.
Usikue. Sasa hiyo ndio nakwambia, in case tumbo yako ikufavor, urudishe tu, tutatumia kesho. Unaangalia uchumi, sawa?
Sawa.
Na hii nywele yako una hiyo ya mbele unafaa utoe. Watadhani wewe ni mkora. Na wanaume wasikusumbue hapo, hapa Nairobi ni mbaya. Ukitembea kila mwanaume akikusalimia, sijajibu salamu, lakini mambo ya kuenda nyumbani usikubali, sawa?
Sawa.
Hata mi nataka kutoka tu saa hii, niende nitafute kibarua huko nje.
Sasa unarudi.
Take your time, pia usiende sana tuko na haraka ati daddy, oh, nyumba iko aje. Take your time huko.
Kwa hivyo naweza rudi usiku.
Juana na watu.
Usiku nirudi usiku.
Lakini si usiku sana, saa 12 hapo giza ikiingia. Hapo itapata kama nimesharudi.
Sawa.
Hata mi natoka.
Unatoka?
Na ulioga?
Sina nguo zingine.
Au utanunua tu nguo. Utanunua tu nguo. Takupeleka Gikomba, kuna za 20 20 hapo. Hizo nguo zako pia ziko sawa. Ziko sawa sana.
Siku 5.
Siku 5.
Eh.
Na sasa wewe ni msichana, si unaoga?
Hakuna maji, hebu ona ile mtungi yako pale.
Unafaa uoge. Utaendea maji pale chini kwa tank. Unafaa uoge.
Sawa.
Sawa, we enda. Pia mimi nalala tu dakika 3 10 hivi.
Eh.
Alafu natoka.
Haya basi.
Sawa.
Tuonane.
Na unifungie hiyo mlango tafadhali.
Sawa.
Na usikae sana nje, upotee tena nizee uanze kunitafuta tena mtoto wangu.
Sawa.
Umesikia?
Mm.
Usipotee tena. Hizo miaka mingi umepotea, usipotee tena. Najaribu kukutafutia shule ya college. Kama kuna ingine ya kuosha nini hizi za cleaning, ya kuosha maofisi. Nilishaongea na mdosi wetu. Takupeleka huko.
Ulimwengu umenizonga sijui, Mola yataisha lini sijui, MASAIBU ya ODIERO.
Hello, baby girl. Kwani si naona time, kwani hujaoga? Si jioni ndio hiyo inaelekea. Dakika ngapi? Niko tu home, unashuka tu hapo nini? Unaona hiyo stage nilikutumia kwa WhatsApp, unashuka tu hapo, hapo, hapo tu. Ukishashuka unateremka tu kidogo. Upandi pikipiki, ya pikipiki gani tena? Upandi pikipiki. Ni dakika 5 tu hadi dakika 2. Unateremka tu hapo utaona nini. Mahali mtu anauza mafuta taa hapo.
Dakika ngapi? Sa usinifail mazee, usinifail mazee. Nimeshaweka akili hapo, nimeshaweka akili hapo. Nimeshaweka akili hapo bwana, usinifail, usinianze stori zingine. Asa. Nakungoja.
Ha, huyu mtu anadhani kila mtu ni prostitute. Ati hata hana adabu. Ni mjinga aje, anatumiaje mtu fare na the same day? Hii fare nimepata hata kichwa kukula supper. Sikuwa hata na supper by the way.
Ulimwengu umenizonga sijui, Mola yataisha lini sijui, MASAIBU ya ODIERO.
Mungu, asante.
Kwani huyu msichana hakuji? Saa hii 2 hours, 2 hours msichana hajakuja na alisema ameshaoga. Najua hizi ndio michezo sipendangi na pesa yangu. Mpaka nimetoa mtoto wangu aende acheze huko nje nini. Hizi michezo ndio sipendangi. 2 hours imepita hata kama ni kuoga, kwani naosha nini? Anaosha nini hiyo yenye hajawahi osha? Ashiki. Hey, yaani huyu msichana ashiki simu ya ukweli. Kwani mtu anaweza fanyia mwenzake hivi kweli? Mtu akishaweka akili kwa kitu alafu unazima simu. Mimi hizi ndio michezo sipendangi na wanawake. Kesho kesho hapa kuna wanaume wa kuoa. Mtu unamtumia fare saa hii hataki kuzishika simu. Namtumia huyu msichana fare vizuri hapa nimeni. Namtumia fare hapa namwambia anakuja jioni. Sasa ona hajakuja. Umeniweka kwa nyumba naongea kama mwenda wazimu peke yangu. Hata hiyo pesa ningekula na mtoto wangu hapa nini. Natumia mtu fare vizuri na roho safi. Kuja kuja jioni, kuja jioni tufanye mambo ya watu wakubwa. Unazaa hii anazasiki simu. Mimi hiyo ndio ujinga mimi sipendi. Mimi pesa yangu naye atarudisha hata kama anaishi wapi. Kwa ndio unasikianga mtu ameenda kwa mganga. Kafungwa kabisa. Pesa yangu lazima arudishe. Natumia msichana pesa anakataa kukuja ni anadhani nini? Sasa nadhani amenikula. Mimi nimeshika pesa mingi hawezi nikula. Si aende anione kama ataolewa. Niaone kama ataolewa. Acha aone kama ataolewa. Anangoja hapa msichana nimesha kuwa hapa ready na ngoja nimefanya kila kitu msichana kuji. Sasa unakataa kukuja nilikufanyia nini mimi? Mimi hiyo mchezo naye sipendi. Ameniudhi sana, ameniharibia mudi zangu sana. Natumia mtu pesa anakuja anakaa anakuja bila kunini. Sana unamkatia tu na roho safi unamtumia fare kuja kuja. Nampatia mpaka direction, naongeza mpaka bundle ya kutuma direction. Sasa hii msichana hakuna. You think that umeniweza? Kuna kitu anaweza. Hata olewa kwa maisha yake yote.
Hey, baba, nimerudi. Ala. Baba, nimerudi.
Hiyo ni mzuri kama umerudi. Si ulikuwa unafaa urudi kama ulikuwa unataka kupotea tena.
Kwani
Umeosha hizo vyombo hapo.
hapana.
Na vitu ni stress, niko stress na maisha, mambo na nyumba sijui nini, madeni huko sijui nini, stress tu.
Kwani kumeenda aje?
Huwezi elewa we ni mtoto mdogo.
Shika mbao yako, nimerudi nayo, sijatumia.
Umerudisha mbao? Yaani nilikwambia akili nayo uko tu nayo kama baba yako. Najua zile tupendangi kuna mtu ameniudhi hapa. Endo sijui jioni tukule nini. Umepita huyo mama wa mboga hapo nje.
Tunakula hii mbao. Yeah.
Jana ile ulichukua tulilipa kweli?
Bado.
Usiende kwa huyu mama atachukua kate ile deni. Unaona huyo mama ako huko chini kwa kona. Enda umpatie hapo nimwambie nitamletea ya 40 itatosha kweli.
Kuna unga? Mafuta taa iko? Najua nimekasirika hata sitaki mambo mingi.
Kidogo kidogo kidogo.
Mafuta taa imebaki kidogo.
Mbona umekasirika hivyo?
Mambo huwezi elewa mambo ya watu wakubwa. Kuna mtu alikuwa anafaa nimfanyie kazi hapo na hataki kulipa pesa. Na mimi pia niko na maisha. Sasa niko na family. Unajua wakati nilikuwa naishi peke yangu ilikuwa afadhali. Sasa niko na family huko hapa, niko na mtoto. Watu they don't want to understand. Hii gas naleta pole pole. Unaona nilishaleta hii, sasa nitatafuta kichwa. Tutaanza kutumia gas cooker.
Sawa. Na maji, hakuna maji.
Hakuna maji. Leo hakuna maji hii kwa ploti ama una maji gani?
Sijui mahali mnachota maji.
Naona vile maisha ni ngumu. Naona vile maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Siki mtu asikudanganye hapo usike mimba. Nimekuona mapema. Angalia vile baba yako ana struggle. Nikusahii nataka kupelitafutia hata college. Uende mfanye kitu. Be careful, be careful with your private. Be careful. Haya. Shika mimba hapo ndio utajua maisha ni ngumu. Enda kwa huyo mama hapo chini, huyo wa kona hivi. Mwambie yeye pia tutaongeza hiyo mbao.
Ya 40.
Nunua mboga ya 40 na nisukuma hizi makari nini utensils hizi za kitunguu na nini na nyanya.
Utensils.
Hizi ni za kupika nayo chakula.
Vegetables. Na vyombo.
Enda uchukue vitu unachukua, mi niko na akili yangu haisikii vizuri. Na niko na pressure. Niko na pressure. Enda ununue utapika tu wewe utakula. Ama ununue githeri hapo wewe ukule, mimi sijisikii kukula. Kuna kitu imeniudhi sana. Somebody is Nitawe mimi niko na sitaki kukula, enda ununue tu ukule.
Utalala njaa?
Mimi niko na pressure ingine sijawahi kuwa nayo. Kitu imeniudhi sana. Mambo ya pesa isitakangi mtu anacheza nayo.
Sawa basi.
Enda ununue. Nunua haraka kama mvua haijanyesha. Wewe pia unafanya tu polepole kama mama yako tu. Msichana ameniudhi sana, sijawahi udhiwa hivyo. Kienda mahali watu wanauza watasema wewe nimeanza tabia mbaya. Ili uende mahali wasichana wamesimama uchukue pesa yako umalize yako na tumia mtu fare anakula. Huwezi jua hata niko na mtoto. Ndio maana watalaniwa hata hataolewa.
Yataisha lini sijui. Masaibu ya